Wakorinto wa pili 6 na mstari ule wa pili. Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Narudia. Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia. Sema nalikusikia. Siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Sema siku ya wokovu ni leo. Tusome tena Zaburi 34 mstari ule wa 8. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Baba yetu mchungaji ameshakwisha kuomba. Biblia inasema onjeni muone, onjeni muone nini? Bwana yu mwema. Kuna watu wanapinga habari za Yesu Kristo, lakini hawajaja kuonja kuwa Bwana wetu ni mwema. Kuna watu wanakataa kuamini habari za Yesu, lakini hawajaja kuona kuwa Yesu ni mzuri au Yesu ni mbaya. Maana wanasikia kwa masikio kuwa Yesu ni mzuri, lakini wapo wengine wanapinga habari hizi kwa sababu hawajaja kuona uzuri wa Yesu kama ni mzuri au mbaya. Ukitaka kuona uzuri wa Yesu lazima uje uokoke. Mwambie jirani yako, ukitaka kuona uzuri wa Yesu uje uokoke. Mwambie kwa sauti. Mwimbaji amesema, mwimbaji aliyepita Ayubu amesema kwamba Injili unapoisikia unaipuuzia, unaona kama tunachokihubiri ni upuuzi, lakini tunachokihubiri ni kitu ambacho tumekiishi, kitu ambacho tunacho, na ndio maana tunakuhubiri kuwa kwa Yesu ni kuzuri. Kuna watu wanakaa kwenye magenge wanajadili habari za watu waliookoka kuwa kwa Yesu hakufai, kwa Yesu tukienda tunakuwa masikini, kwa Yesu tukienda tutakuwa tunatoa michango mingi, kwa Yesu tukienda tutafilisika. Nani kakwambia waliopo ndani ya Yesu wapi waliofilisika? Wanaofilisika ni wale wanaoenda kunywa pombe vilabuni. Niambie, mtu anapiga kazi ya tofali, anafyatua tofali. Watu huku tunafyatua sana tofali vijana, ndio ajira yetu huku. Kama hujaenda shule utaenda kufyatua tofali. Yaani ukienda wewe umeishia la saba hujaenda shule, tofali zinakuhusu. Na kwenye vinyungu vinyungu kumwagilia nyanya nyanya na nyanyungu nini na nini. Lakini hela zako unazipeleka wapi? Unashangaa kijana mdogo ana miaka 26 lakini ameshazeka, amekuwa babu. Ulanzi unakufanya wewe uzeke, lakini ukija kwa Yesu anakutengeneza, unakuwa kiumbe kipya, anakusafisha, unakuwa salama, kwa sababu waliopo ndani ya Yesu hawazeki haraka. Yaani kama saizi na miaka na hela zao wanazitumia vizuri. Sifa ya mtu akiokoka la kwanza anatakiwa awe smart. Mwambie ukiokoka unakuwa smart. Hiyo ndio sifa, hadi kwa mambo ya kawaida, yani tuende mwilini kwanza. Mwambie jirani yako ukiokoka utakuwa unaonekana, eh? Unakuwa hata nywele ukiokoka maisha yako yanabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Mabinti waliookoka wamekaa vizuri ndani ya Yesu, wanawapata wanaume ambao wameokoka wako vizuri ndani ya Yesu. Sasa wewe upo duniani, hata ndoa yako huiamini amini, mke wako mwenyewe humwamini. Yaani humwamini, kiingia message tu umesha, naomba niangalie hiyo message ya nani? Yaani unaishi kwa mashaka mashaka, humwamini mke wako. Lakini ukija kwa Yesu, anatengeneza ndoa yako. Mtaishi kwa amani, mtaishi kwa furaha, mtaishi kwa upendo, amani itatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya wokovu iliyokubalika ni leo. Maana haujui kama kesho utakuwepo, haujui kama kesho utaamka. Wakati ni vijana wenzangu, tuje kwa Yesu, tuje kwa Yesu. Tunapopiga kazi ya tofali, tunapiga tofali 10,000, tunapata milioni 1 na sehemu. Unamuuliza kijana, milioni 1 ile uliyopata? Sasa kuna demu mmoja alitoka nani Mbeya bwana, akaja akanipiga zile hela. Kademu kakatoka Mbeya kakaja huku kakazipiga zote, kakakuacha, kakasema utanioa. Na wewe ukasema kweli bwana. Kakajitahidi kukupepelea, kamekupepelea, kamekupiga, na wewe ukapigika. Ulivyoachwa tayari ukaendelea kupigilia kanda mbili zilizokatika. Sasa tunajiuliza, huyu mwenzetu mbona mpambanaji sana, hela zinaenda wapi? Lakini nakwambia wewe unayepiga hizo tofali, hizo tofali ukiwa kwa Yesu, ukifyatua hizo tofali ukiwa ndani ya Yesu, unapata mafanikio makubwa sana ukiwa kwa Yesu. Sema mafanikio makubwa sana ukiwa kwa Yesu. Maana wengine ulinzi wa fedha zao zipo kwa waganga. Yaani ulinzi wa hela zako wewe zipo wapi? Manake ambaye hajaokoka ulinzi wake uko wapi? Kama Yesu hauna, unaye nani? Lakini ukimpokea Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yanakuwa salama. Unakuwa umeimarika, unakuwa uko vizuri. Hebu vijana waliopo ndani ya Yesu waje hapa. Vijana waliopo ndani ya Yesu, unawaonaje hawa vijana? Wako smart. Kama nilivyosema, mtu akiokoka cha kwanza anakuwa smart, anakuwa vizuri. Sasa wewe rafiki yangu vipi? Naona nishuke huko, wengine wanasema hatukuoni vizuri. Wewe vipi? Kwa Yesu kuna faida, kwa Yesu kuna mafanikio, kwa Yesu kuna kila kitu. Njoo kwa Yesu ujionee uzuri wa Yesu. Hata kama hujaoa, ukiokoka utapata mrembo mzuri. Hujaolewa, umekaa miaka mingi, sasa una miaka 45, hata mwanaume hajawahi kukupigia hata mluzi tu, hata mwanaume hajawahi kukutafuta. Unaanza kujiuliza, mimi nina balaa gani? Kwa nini mimi? Mwingine kama alivyosema mhubiri aliyepita, akasema kuna mwingine anasema mimi kuolewa sitaki. Huyu hajaokoka, anasema kuolewa hataki. Anachokipata anajua yeye. Yaani amefungwa hata kuokoka. Kwanza ananuna, ukimwambia habari za wokovu anakununia. Mimi nakwambia wewe sio wewe. Umefungwa na nguvu za giza. Njoo kwa Yesu atakufungua. Njoo kwa Yesu atakuimarisha. Njoo kwa Yesu atakutengeneza. Mwambie jirani yako, kwa Yesu atakutengeneza. Mwambie Yesu atakutengeneza. Rudia kwa sauti tena, Yesu atakutengeneza. Kwa nini uishi kwa mashaka?
Kwa nini uishi kwa wasiwasi? Tukimbilie kwa Yesu. Tukimbilie kwa Yesu. Watu wa Ilembula, tukimbilie kwa Yesu. Piga vigelegele vingi vingi kwa Yesu. Mshangilie Yesu, haleluya. Amani ya kweli ipo kwa Yesu. Ukitaka amani ya kweli njoo kwa Yesu. Wengine usiku hawalali. Unaishi kwa mateso. Kwa nini unaishi kwa imani? Kwa nini unaishi kwa mateso? Mpendwa, kwa nini uishi kwa mateso? Ukiishi kwa mateso utazidi kupata tabu sana huko. Unapoishi kwa mateso unazidi kujihangaisha, unazidi kupata shida. Tukikwambia njoo uokoke, bado bado kwanza. Anafika tu mlangoni, mtu kakata roho. Na anapoingia tu yeye ni kama alikuwa na sasa haja, si mtu asipokiri kwa kinywa chake bado hajaokoka, si ndio? Manake huyo tayari jehanamu. Lakini alisikia kama wewe. Kama wewe alisikia akapuuzia. Akasema walokole wa shamba. Mtumishi wa Ayubu nitamani kama aimbe hii nyimbo, ndio nilikuwa naitaka sana. Walokole wa shamba, walokole wajinga, walokole wapumbavu, lakini kesho pia huyo huyo anatuita tukamwombee. Sasa njoo saizi ukiwa mzima, ukiwa bado una afya nzuri, njoo. Ukiwa bado una nguvu kijana, njoo umtumikie Mungu kwa faida. Umtumikie Mungu ukiwa na nguvu za kutosha. Maana Mungu naye anahitaji vijana wenye nguvu. Ukiwa umeokoka, ukiwa kijana una nguvu hivi namna hii, Mungu hataki vinyonge. Vinyonge havitaingia bwana. Kinyonge, nani kakwambia kinaingia kinyonge? Yaani upo goigoi hivi unataka uingie, umechoka, hoi. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Mwambie jirani yako njoo kwa Yesu. Acha ulanzi. Acha uhavi. Acha uhavi. Maana wengine saizi hapa tunapotoka wanawaza kukabwa. Mwingine huwa halali usiku kwa ajili ya kukabwa. Sasa yote hiyo ya nini mpendwa? Kuokoka hutaki, kukabwa unataka. Yaani wanakukaba, wanakupiga na ngumi za uso. Asubuhi unaamka, wengine kuna sehemu nilienda nilishuhudia mwingine ana kujitoa kule, unatakiwa uje kwa Yesu. Huwezi kujitoa kirahisi, maana wewe tayari ni mtu wao. Ndio mwingine baadaye anasema huwa anaota ndoto naruka angani. Sasa hapo umeshapewa uchawi ambao wewe mwenyewe hukutegemea kama utapewa, maana unaota ndoto, ndio ukweli huo, sio kwa sababu tumeanza kuhubiri toka Jumanne. Ajuaye awezaye, ajuaye aweza. Mungu wetu mfalme wa falme Yesu Kristo, sante kwa sababu Mungu wetu unatupenda watu wote. Uzima huu tulio nao ni wewe Bwana.